Pamoja alipo naibu wa rais William Samoei Ruto akiongoza ujumbe ule wa Kenya Kwanza kujipigia debe katika uchaguzi unaokuja maeneo ya Sagana, Kirinyaga. Tusikie anachokizungumza naibu wa rais William Samoei Ruto.
Tumefikisha watu 125,000 tumewawekea stima makwao. Na mimi nataka nisimame hapa niwahakikishie hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana watu wa Kirinyaga? Hapa hapa Kirinyaga tulikuwa na college, hatukukuwa hata na college moja ya teknolojia. Leo tumejenga college ya teknolojia hapa Ndia, na mimi nilikuja pale nikaanzisha. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga shule ya teknolojia pale Mwea, tumeweka milioni 100. Tumekamilisha shule ya teknolojia ya Gichugu, tumeweka shilingi milioni 100. Ile imebaki ni moja tu ya hapa Kirinyaga Central, ndio tuhakikishe kila mtoto wa hapa Kirinyaga anapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Kirinyaga tunaelewana? Tulikubaliana vile vile ya kwamba sio vizuri watu wa Kirinyaga waende hospitali ya Kenyatta kule Nairobi kwa sababu wanatafuta ICU, kwa sababu wanatafuta vifaa ambazo zinapatikana katika level 5 hospital. Ndio tukaweka equipment hapa Kirinyaga ya karibu nusu bilioni, almost 500 million. Tukaweka equipment kwa hospitali yenu hapa Kirinyaga. Tukaweka another 350 million katika hospitali ya Kimbimbi. Na mimi nataka niwaambie, tukishirikiana tutahakikisha ya kwamba zile matibabu ya aina zote ambazo mnahitaji zitapatikana hapa Kirinyaga. Hamutakuwa na haja ya kwenda Nairobi kutafuta matibabu kwa mahospitali kubwa kubwa.
Naam, akieleza mengi tu sana ambayo ananuia kuyafanya pamoja na wenzake wa Kenya Kwanza, naibu wa rais William Ruto akiwa Sagana kule Kirinyaga. Bado kumbuka mwanahabari wetu anatembea na miungano hiyo, basi yatakayojiri baadaye itakuwa tunaungana nao tujue mengi katika ulingo wa kisiasa katika safari ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu.